Beba mimba zinatoka. Akienda kwa daktari anamwambia njia zako za uzazi ziko vizuri, mbona uzai, kuna shida gani? Kumbe yale matoto matatu aliyoyanyonga akiwa anatafuta kuwa binti, hayo ndiyo yanapiga kelele kwenye ulimwengu wa roho. Mimba ulizinyonga mwenyewe, watoto uliwaua mwenyewe. Huna pa kwenda. Wakati nahubiri siku moja Bukoba mwaka 2007, akatokea dada mmoja, nimeshuka kwenye jukwaa, akanifuata akaniambia, mchungaji, wakati umemaliza kuhubiri nasikia watoto wanapiga kelele kwenye masikio yangu, wako wapi? Akaniambia, unavyoniona nimewahi kunyonga watoto wangu mwenyewe watatu. Nilibeba mimba nikatoa nikaua. Ya pili nilizaa, kabla watu hawajajua kama nimejifungua, nilimnyonga nikamtupa dampo. Watatu nilijikaza nikakaa naye miezi mitatu, lakini nilishindwa. Kila naye nitandika mimba ananikataa, anakimbia mji. Kuna wengi mko hapa mmekimbilia hapa kwa sababu mmefanya majanga mlikotoka. Ninyi ni wale wale mliokunywa uji wa mgonjwa, mgonjwa akafa. Sikiliza, nazungumza na wewe. Anasema sina namna, ulivyoongea nasikia watoto wanapiga kelele kwenye masikio, niombee. Nikamtazama, ulitaka kufanyaje? Mbona nakuona una uwezo wa kulea? Akasema, mchungaji, maisha magumu, nilitaka kuendelea kuwa binti. Una miaka mingapi? Anasema miaka 33. Matiti yamesha situka. Unajua ikitokea binti akawa mama, hata kama ninyi hamjajua, yaulize matiti. Kabla hajawa mama wewe anakaa hivi, akiwa mama wewe anahama square, yanatoka saa 6 yanarudi swap. Hata ukijaribu kuyawekea sindiria utaivuta tu, lakini na yenyewe ikikaa wiki mbili inakata henga, utashangaa moja imelala moja imepanda. Shida ni nini? Watu wanataka kuwa wasichana, wanataka kuwa mabinti. Shetani amewajeruhi, shetani amewanyang'anya sura yao, amewaibia, wanahukumu mioyoni. Yesu anasema yule ndugu akatazamia kufa, akiwa katika hali ya kufa, ghafla akatokea mtu mmoja wa kabila lao, Myahudi. Nyakati zile Wayahudi na Wasamaria walikuwa waelewani, ilikuwa kama paka na panya. Wayahudi walimwona Msamaria kama chukizo, hawakumtaka kama watu wasivyomtaka Yesu. Ukiwaambia habari ya Yesu wanasema sisi tu walokole, sisi tunasali. Mmoja akaniambia mimi nimebatizwa na kubatizwa. Nikamwambia pole, kubatizwa sio kuokoka. Kubatizwa hata shetani mwenyewe amebatizwa. Kubatizwa na kubatizwa amebatizwa. Wezi wanaiba, lakini ni wakina Joni. Wanaojilipua wakajitoa muhanga ni wakina Joni, ni wakina Abdala. Wote wamebatizwa. Wakina Alishababu wamebatizwa. Walioa mke wa pili walibatizwa. Waliozaa nje ya ndoa wamebatizwa. Wanaokunywa pombe wamebatizwa. Hata wanaovuta tumbaku wamebatizwa. Hata wanaovuta sigara, hata wanaovuta bangi, wanaovuta kokeni, wote ukiwauliza wana majina ya ubatizo. Kubatizwa hakumaanishi wewe ni mwenda mbinguni. Hapana. Wako waliobatizwa wengi wako jehanamu, wengi. Nisikilize, Yesu ndiye msaada, Yesu ndiye usalama, Yesu ni zaidi ya ubatizo, Yesu ni kombora la dhambi, Yesu ni bouncer wa mauti, Yesu ni kiboko. Kama mtu ananielewa aseme amen. Sasa yule ndugu akaja Myahudi mwenzake. Mara nyingi watu ukiwauliza hivi una mpango gani? Anasema hii biashara imekwama, lakini nimempigia simu mjomba atanisaidia, ameniambia atanitumia 50,000. Yesu wa Nazareti ana msaada, atakusaidia hata wangelikataa wote. Yesu ana msaada, ana usalama maisha yako. Haleluya!
Akafika ndugu yake, alimwacha kando. Ndugu aliye na hela, ndugu aliye na nafasi serikalini, kuna ukomo wake. Wakati mwingine wanakupenda ukiwa na afya, wanakukimbilia.